Hello Dar es Salaam, it's your host Rosamund Ferry na niko hapa ndani ya day 3 kwenye auditions za Dar es Salaam. Tulianza siku ya kwanza, siku ya pili na leo siku ya tatu ambapo tuliopata warembo kutokea siku zote hizo, na leo tunahitaji kuwapata warembo wengine ambao wataungana na warembo wengine waliopatikana awali kuweza kushindania nafasi tano ambazo ziko ndani ya Dar es Salaam. Nini kitatokea sijui, lakini tusubirie. Majaji wetu wanajiandaa, naona niko kwenye seti yao hapa, hawajafika bado, bado ni mapema. Warembo wanapata masterclass, judges wanajiandaa kwa ajili ya final night ya auditions hapa Dar es Salaam. Vingi vizuri vitatokea leo and I cannot wait kuwapata wale warembo ambao watawakilisha Miss Universe Tanzania 2025 ndani ya Bootcamp. Miss Universe Tanzania 2025, Empower Beyond.
Be showing the world, the universe, what it truly takes to make Miss Universe Tanzania. Because a lot of people out there, they don't know what it truly takes. They feel, all they know is all the girls go on stage, they walk, and then they answer questions, and then they are crowned. But we want to show them the whole journey of your transformation, right from the time we discovered you today to the time probably you win. Because who knows, the winner could be here. Who knows? We've seen so many girls we've been to so far. Okay? And you're the last girls we'll be seeing today. Then you will be competing with all the finalists that we got from day one, Dar es Salaam, day two, and then today. So today it's going to be really competitive because we've been seeing so many girls, absolutely so many girls. We'll be teaching you what it truly takes to be Miss Universe Tanzania, because this is a job. When you sign up for it, the entry form that you just signed, you are signing up to lead a nation. So with Empower Beyond, we want to empower young girls beyond the crown, for them to understand that whether you have that tiara, that crown or not, you can still be an amazing person. You can still change Tanzania. You can still move mountains. You can still be a role model, okay? And it starts with your story. That's another famous question when you enter in there. What's your story? What's your mission? What's your purpose? What's your Empower Beyond story? So each one of us here, we all want to do something for Tanzania, isn't it? At the back of your mind, you're praying that if I get the right platform like Miss Universe Tanzania, so many people are watching me, the whole world is watching me, there's so many leaders, so different sponsors, different stakeholders that are involved, so it's a huge platform for you to sell your dream, to sell your vision, to sell your advocacy. So do we all have our whys? And your why, I don't want to hear answers like, I want to be Miss Universe Tanzania because I want to be famous, because I want to be on TV, because I want something that is very relatable, okay? So when you're in there and you're talking about your advocacy, your purpose, your project, your mission, your reason, speak about it with a lot of conviction, with a lot of passion, okay? And it has to come from your heart, okay? That is why if it is related to something very personal to you, if you've gone through a situation like what you want to advocate for, share the story, because all of us go through different situations in life. If we start talking about our upbringings, how we are raised, we all go through different situations altogether. But then the one thing that I want to warn you about is it's okay, be vulnerable. At some point, it can be very emotional that you'll end up crying, which is okay. But then as you cry, rise up and inspire the people out there, okay? So we are not looking for cry babies. We are not looking for girls that will break down and cry and cry and cry and cry. How are you going to inspire the world out there with your tears? That is why it's very okay for you, because every time you go through something that is very emotional, you break down. If I start sharing my life story with you girls, you will cry. But at the end of the day, when I'm done sharing my life story, I want to use it as a weapon to change lives out there. For me to understand that if my mom died because of HIV, AIDS, something like that, I want to stand up and advocate for HIV. I want to end HIV by 2030 because I've seen the dangers, I've seen ABC. It's close to my heart, okay? Then another thing that the judges are looking for is they're looking for a leader. You will hear that word a lot when you enter in there, okay? They're looking for a leader. Do you all know the qualities of a great leader?
Okay? Because at the end of the day, you signing up for this, you're going to be a beacon of hope to so many young girls out there. So many, absolutely so many. Even when you feel like, oh my God, I'm just doing this for myself. I'm doing this to better my confidence, to better my self-esteem. Because yes, we want to learn all these things. We want to be confident. We want to be, you know, we want to empower ourselves first before we empower other people. But at the end of the day, you're going to be role models. You're going to be leaders. You're going to be seen in a different light. Today, your life is still the same. The minute they announce Miss Universe Tanzania is, you're going to be representing Tanzania in Thailand. So your life changes completely. But whether you win or not, just you making it as a finalist, it's a reality show. So many people are watching. Absolutely so many. And that changes your entire life. Learn how to pose, learn how to tan. We're going to do all those things, okay? Then another one, work on your body language. Write that down. Work on your body language. So when I say work on your body language, as you stand in front of the judges, even before you say anything, we are already judging you based on your body language.
Ndio.
Mchuano ni mzito sana leo. Wewe umejipangaje?
Sana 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 ni mzito kwa sababu warembo wamejipanga kuanzia siku 2 zilizopita. Mimi nimekuja leo, but najua hii ni competition na tumekuja hapa kushindana, so I'm very ready for everything that comes. But mchuano ni mkubwa kweli.
Kabisa.
Yeah.
What are your expectations ukifika pale kwenye panel ya majaji?
I'm expecting that I'll be able to deliver actually. We have been training for the past since 12. We've been here since 12, so we've been practicing, practicing, and making sure that we are on point.
Look at this angel jamani, huyu dada ni mrembo. Unanikumbusha kama Wema Sepetu fulani hivi, kasura kanakuja kanakataa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Celine Joseph.
Nani?
Celine.
Celine, what a beautiful name.
Yeah.
Oh my God, jamani. Naona umependeza kabisa. Celine, tuambie, hii ni siku yako ya kwanza kuja kwenye auditions ama na wewe uliambiwa urudi tena?
Niliambiwa nirudi tena.
Okay.
Yeah, it's actually my second time.
Second time.
Yeah.
Niambie sasa, leo unakuja kupambania ile spot ya kwenda kwenye bootcamp za Miss Universe Tanzania. Kuna namna gani ambao umejipanga wewe unasema leo lazima ni umane humo ndani, lazima nipate hii nafasi?
Okay, like the pressure is really intense because everyone is beautiful. Yani kila mtu anaweza kwa mimi ninavyoona. Lakini what I did is I prayed and I believed kwamba if God is with me, I can do it.
Oh.
Yeah.
Nimependa utulivu wako, utu na utulivu. Hiyo ni siri ambayo umekuja nayo pia siku ya leo.
Yeah, a little bit.
Okay. Oh my God, Dar es Salaam warembo wamejipanga kweli kweli. Mungu wangu, huu muonekano. Wewe ni malaika kutoka upande gani wa mbingu? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Salma Salum.
Salma, umetokea upande gani wa Dar es Salaam?
Nimetokea Mikocheni. Ya, na nafurahi sana kuwa hapa Miss Universe. I'm sure I'm going to make it.
Wacha we tuambie sasa, you're going to make it kwa namna gani?
Yes.
Mikakati gani ambayo imepanga kusema pale nikikutana na Judge Milen, Judge Joram, Judge Judith na ua?
Nimepanga kuwa confidence yangu kuwa vizuri na the way itakavyojibu maswali, yeah, itanisaidia sana kushinda. Yes.
Tuambie kitu gani ambacho labda unacho cha kitofauti cha kipekee umejipanga nacho siku ya leo kusema leo lazima Judge Millen anione.
I think Katek.
Catwalk.
Yes.
Wewe, love catwalks. I cannot wait kukuona mule ndani ukiua na miondoko ya jirafa, au sio?
Yeah. Thank you. Yeah.
Basi, all the best my dear.
Thank you.
All right.
Es Salaam.
Oh, jamani, huyu wa Mbweni hapo kwenye bahari inapopepea vizuri kabisa. Tuambie, jana day 2 ulikuwepo, nikaona umeweza kufanikiwa kuingia kwenye next level. Leo umekuja, tuambie ni mikakati gani ambayo umeipanga kusema leo lazima ile sport ya Dar es Salaam nichukue?
Asante sana. Jana nilikuwepo. Kwanza kuanzia siku ya kwanza nilikuwepo. Sikuweza kupita siku ya kwanza, nikasema inabidi nirudi kwa sababu ni kitu ambacho ninakitaka, ni kitu nimejipanga.
Wow. Wow. We.
Si kuanzia tu auditions za Dar es Salaam zimeanza, lakini ni kuanzia muda sana.
Wow.
Ilikuwa ni ndoto yangu na natumaini kwamba leo inaenda kutimia.
Tuambie, umerudi tena mara nyingine kwa ajili ya mchuano mzito kabisa.
Yeah.
Warembo ni wengi.
Na mpaka naogopa.
Nafasi ni chache.
Yeah.
Tunatoboa kweli?
I hope so.
You have to.
Yeah.
Umejipanga vipi sasa kwenye shughuli yote hiyo?
Kwa kweli nimejipanga vizuri sana and I'm going to do the best. Yeah, and I pray Naweza nikapita kwenye top 5.
Kabisa. Okay. Kabisa. Nakumbuka auntie ndo alitengeneza muonekano.
Yeah.
Ulivyorudi kumwambia auntie, nimepata nafasi, nimeambiwa nirudi tena kwa ajili ya mchuano mzito zaidi. Alijisikiaje?
She was so excited, like wow. Oh my God. Nimeenda nyumbani ni usiku lakini nimemkuta still hajalala.
Oh, jamani, that's so sweet of you, auntie. Na leo amekusupport kuja hapa.
Yeah.
Sio?
Yeah.
Unamwahidi nini? Talk to your auntie, mwambie hapo.
Namwahidi mambo mazuri, naomba aniombee and I hope that I will make it to the top 5. Yeah, I pray that.
Kwa kweli nimejipanga kufuata everything ambavyo judges wanataka. Like I've learned some lessons from the masterclass since day one.
Since day one.
So I'm just here to accomplish what they taught me. Like, kila walichoniambia, I just have to be there and represent it and see what the future holds.
I'm sure Judge Joram angekuweko hapa angekuwa very proud kwa sababu umeongelea vizuri sana kitu ambayo umejifunza and of course lazima ukaonyeshe pale.
Exactly.
Sasa ndo imetokea, ukachukuliwa, sasa tunaenda kwenye bootcamp. Kitu gani utakibeba au unaenda kutuonyesha kwa ukubwa kule?
Kitu ambacho ninaenda kukionyesha ni kuonyesha my confidence. Ni kitu ambacho nilikuwa
Unatamani,
natamani kukionyesha kwamba watu, haijalishi kama unasoma, haijalishi kama una any kind of circumstance, unaweza ukatoka ukaonyesha your confidence and you can make a lot of changes.
Auditions za Miss Universe ni siku ya tatu leo.
Yes.
Kasema nisije ya kwanza, ya pili, nataka ile ya tatu.
Yes.
Kitu gani kilikufanya ukasema hivyo?
Okay, actually sio kwamba nilipanga nisije on purpose. It was because of my work schedule ndio imenifanya nisije hapa kwa wakati. Yes.
Tuambie ni nini kilikusukuma kufika hapa, lakini umejipanga vipi?
Okay, kilichonisukuma kwamba this is a platform ambayo inawainua wasichana and I'm among those girls. I want to be uplifted. I want to do something for my society. So that's why I'm here.
Wacha wewe.
Yes.
Kwa hiyo umepanga kuua Sinza ukaibebe vilivyo kabisa. All the best, my dear Bertha.
You.
Ukatuwakilishe vizuri wana Dar es Salaam.
Thank you.
Hello, Universe! Hello! Oh my God, you guys are so beautiful. I know, niliwaona wengine walikuja siku ya kwanza, ya pili, na leo kuna wengine wametujoin. You guys, nyie ni wazuri. Mnafahamu kwamba nyie ni wazuri? Wengi waliokuja hapa siku ya kwanza ya jana pia mmejifunza mengi, na wenzenu waliokuja leo najua kabisa wamejifunza mengi. Nafikiri kuna sura, mko wengi, mko wengi. Mmejifunza nini leo? Sijakuona wewe ni wa leo wewe. Leo umejifunza nini? Speak please. Aha, na wewe? Aha, na wewe? Aha, niambie jina lako. Hapana, niambie jina lako.
Verediana.
Naitwa.
Naitwa Verediana Francis.
Aha, na wewe? Yasinta Chacha. Niambie mpaka na umri.
I'm 24.
Start again.
What?
Start again. Unaitwa nani?
Naitwa Yasinta Chacha.
Mtu akikuuliza niambie jina lako, ina maana naitwa Millen Happiness Magese, si ndio?
Yes.
Na kwa kujiamini kabisa. Kwa hiyo leo tunaungana na wenzetu, lakini ni siku ambayo ni special kwa sababu it's our finals for Dar es Salaam. Kwamba leo mchakato utakuwa hivi, mtakuwa hapo top, I think kama 25 sijui, lakini tutakata from that number mpaka top 10. Msiogope kwamba leo nikisema no, haijalishi kwamba umekwambia mimi no, there'll be a yes somewhere else, kwa sababu lazima mashindano yafanyeje, yaendelee, si ndio? Kwamba nikisema leo no, wewe muombee aliyechaguliwa, kwa sababu bado anawakilisha nyinyi kama wana Dar es Salaam. Sawa, from top 10 tutachagua top 5 ambayo itaiwakilisha Dar es Salaam kwenda kwenye bootcamp ya nini? Ya Miss Universe mwaka, yes. Kwa hiyo are you guys ready? Yes. Kwa sababu mmejifunza kwa siku hizi mbili na wenzenu wamefunzwa siku nzima, I believe tonight or today ni show. Mtanipa show, si ndio? Joram amewafundisha vizuri? Yeah. Mnampa nini Joram? Bonge la kaka.
While you're doing that, I want to bring to you my favorite person in the world, Joram! All the way from New York and Uganda. Hello, darling. I love you.
I love you more.
Thank you for giving me this lady.
Welcome to Miss Universe Tanzania, and we are super excited to have all of you. This is our last regional final, our last day of scouting who potentially could be the next Miss Universe Tanzania.
Exactly.
I want to cry.
Me too.
I really want to cry because who knows, Miss Universe Tanzania could be standing here, right? So ladies, when you come in to meet us, remember your purpose. Remember your empower beyond. Remember your cause, your why, your reason, why you truly want to be here. And also remember to speak from the heart. And as much as, you know, we want to know who you are, we want to learn so much about you, also remember to be brief. Don't tell us so many stories when we ask you questions, okay? Because I know some of you get carried away so much when you meet Miss Lady Milan and you're like, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. And then you forget whatever you're supposed to be telling us. So remember your why, remember to speak from your heart, and also embrace sisterhood. Because at the end of the day, we want you to be sisters. We want you to be there for each other. This is a competition whereby it's not a competition, it is women empowerment. Are we together? So we can't wait to see the next generation of global leaders coming from you. Who knows? You could be the next representative at the UN summits and representing us so well, waving the flag of Tanzania really, really high. So good luck to all of you. I have spent so much time with you all, so I will be there smiling and cheering all of you. I'm going to be rooting for everyone.
Yeah.
Okay? I'm rooting for everyone. Thank you. May the best girls win.
Win.
Hello, judges.
Hello, Manfere.
Mambo vipi, mambo vipi?
The last day, we are excited.
I can see that. Naona dance moves leo limebadilika. More hype. Siri nini jamani? Tell me, Chief Judge.
Siri iliyopo ni kubwa, lakini sio kubwa tena au sio siri tena. Dar es Salaam wameniheshimisha. Wasichana ni wazuri, tumekuwa hapa kwa siku tatu, leo ni siku ya mwisho. Tumepata hard time, obviously, you can see.
Yeah.
Na leo ni finals ambazo ni wasichana karibia 25 30. Dar es Salaam kuna wazuri.
Hatari.
Hatari.
Hatari sana.
Na sisi tunashukuru kama platform ya Miss Universe Tanzania kwamba wamechagua. Niwaambie tu warembo wa Dar es Salaam, this is your platform. Wale waliokuja kwa siku ya leo, kumbuka hii ni platform yako. So we can't wait to choose the other girls na kupata wale wasichana watano ambao wataiwakilisha Dar es Salaam kwenye ile bootcamp ya Miss Universe Tanzania mwaka huu.
Okay. Hatari kabisa. Judge Joram, it's the last day of the audition here in Dar es Salaam, but the audition at large. Tell me, what can you say? What do you want to tell us?
It's been such a beautiful journey. I have traveled the entire country. Can you believe that? Arusha, Dodoma, Mbeya, Mweya, Zanzibar, and now we are here in Dar es Salaam. I feel sad, to be honest, because, you know, I wanted to just keep going, discovering more beauties. But I should say that we have amazing, amazing girls that have showed up throughout the entire journey, and Dar es Salaam has Given us a lot of stars, so it's going to be very hard to get the final girls from Dar es Salaam. Super hard.
I know, but we're going to the boot camp, so I'm excited as well.
I'm excited as well. Very excited.
Tell me, the beautiful reigning queen Judith. Bie, leo siku ya mwisho bwana. Naona umewaka.
Of course, it's Dar es Salaam. Mabinti wa Dar wamebarikiwa, 3 days just for them. How special. So I'm so excited. I can't wait to meet the girls of today. And let's go right away to the boot camp.
Kabisa, kabisa.
Kwa wale ambao watakuwa wamechaguliwa.
Basi mimi niwatakie kazi njema. Najua ni nzito lakini nzuri. Niwaletee warembo sasa, au sio? Let me go get them.
My name is Betha Angelo. I'm 24 years old. I'm from the city of Dar es Salaam.
Why Miss Universe, Betha?
Okay. Miss Universe is a light platform for me as it meets each and everything that I have been dreamed of, which will help me to grow my brand and business-wise. I believe that as a beauty queen, it doesn't end with my appearance, but what I have in hand for my people. And what I have in hand for my people is my project to raise awareness on epilepsy. The aim is to reduce the number of death which is caused by epilepsy throughout the year and make people understand that epilepsy is not spirit possession, but a neurological conditions with various causes. Thank you.
You mean epilepsy?
It's not a spirit possession. People are believing that if you are having epilepsy, you are being bewitched, but it's not true.
What's that disease again?
Epilepsy or seizures, kifafa in Swahili.
Unaongea kitu muhimu sana.
Yes.
Hebu niambie kwa Kiswahili.
Okay, kifafa. Nia yangu ni kupunguza vifo vinavyosababishwa na kifafa katika nchi ya Tanzania kwa muda wa mwaka mzima.
Why?
Kwa sababu nakumbuka nilipokuwa chuo nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Joseph. Mimi nilikuwa CR wa darasa langu. Then alikuwa anadondoka sometimes every day, lakini walimu walikuwa wanasema mrudisheni nyumbani, sometimes ana miss zile CA na nini, alikuwa haingii darasani. After there wazazi wakasema arudishwe tu nyumbani. Baadaye sisi tumemaliza chuo, hakuhudhuria mitihani ya mwisho, kwa hiyo akawa disqualified. Tumekaa nyumbani, mtu akaja kuniambia Betha, nikamwambia ndio. Akaniambia rafiki yako amefariki. Nikamwambia we, sio kweli. Akasema ndio, unajua watu wa Iringa wamempeleka kwa mganga. Nikamwambia sio kweli. Unaona? Then I started to believe that hii sio sawa. Then nikaanza kupost kwenye social medias ile to raise awareness on epilepsy on my own. Sijui hata kama itawafikia watu wengi. Then mentor au founder wa Tanzania Epilepsy Organization Fides Uwiso akawa ameni DM. Akaniambia you are beautiful and you are doing a great job. I will help you. Akanielezea pia ana mtoto wake wa kiume kuwa ana epilepsy, kwa atanisaidia. Then akaanza kunichukua kunipeleka kwenye charities na nini. Then I started to learn how to talk about epilepsy. I don't have.
Do you have a foundation?
No, I don't have yet.
You have my yes, Beth.
I'll say no for today because I want you to learn something. I want you to answer questions. Okay? If someone asks you a question, answer that question, okay? Then I know after this you have another chance. So I would like you to convince me to give you a yes. But since you have two yeses, you're still going to the next round. Haya, hongera.
Hello, judges. My name is Nema Doreen Silvery. I'm 33, and I'm from Boko Mbweni, Dar es Salaam. Yes.
How can tourism be developed further in Dar es Salaam? What do you think?
I think right now we are in a digital era, and we have an opportunity to use first of all, us, The contestants as ambassadors. We are also our own ambassadors, not just Miss Universe, but everyone here. Because of digital era, anyone can use their phone to just tell what's so beautiful about Dar es Salaam. We have really beautiful beach, we have lovely places, and we are growing very fast. And besides, other than beaches, I think we have a really beautiful culture. The Swahili culture is really lovely, from food, the language, the people. So if we use ourselves to promote this culture, we're going to sell so much. And we are going to promote our tourism.
Thank you.
But I'll say yes, because you're very strong.
Thank you.
You have my yes, Neema.
Thank you so much.
There's so much I want to know about you. I think the rest we can teach you. Where if you get a chance to go for the boot camp, you have a full master classes and training to get where we really want you to be. But you have a great head.
Thank you.
Yeah, you know so much, and I would like to know more about you. So it's a yes for me. I'll see you in the next round.
Thank you.
Kwa majina naitwa Verediana Francis, nina umri wa miaka 25, natokea Mbezi Beach Africana.
Nimependa sana unavyojibu maswali, yaani unavyojitambulisha. Very done.
Okay, what makes you unique compared to other contestants?
Kitu gani ambacho unafanya wewe huko tofauti na wenzako mnaoshindana?
Kitu ambacho nafanya mimi niko tofauti na wenzangu tunaoshindana leo, cha kwanza, nina mradi kazi wangu wa kupambana na ugonjwa wa malaria. Malaria ni ugonjwa ambao unaua watu wengi sana barani ya Afrika, hasa Tanzania. Kwa mwaka 2023 maambukizi ya ugonjwa wa malaria yalikuwa watu 3,500,000.
Veridiana, I'll give you a yes. You need a lot of work, but I'll give you my yes. Because when I look at you, I see someone that can be trained, someone that can be molded. So I'll say yes.
Nitakupa ndio pia, lakini focus kwenye maswali unayoulizwa.
Wewe ukiweza kujiamini utaweza kujifunza mengi. Unajua hapo sasa hivi hujiamini unachokiongea, ndio maana ukiulizwa swali you're going around and around and around. So train your mind. Jitahidi sana kutrain your mind.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Urembo ni kazi kubwa sana. Nyinyi mnaangalia kwa very light, mnaangalia very light, nimegundua. Lakini urembo ni jukumu. Ni jukumu ambao unabeba la nchi nzima. Sio wewe tu. Yaani ukiwa mrembo it's not about you anymore. Na bila hivyo, bila kujiamini, you cannot do it. Bila kujiweka una uwezo wa kusoma kuhusu nchi yako, kujua jamii yako, kitu gani utakachowasaidia watu kupitia hiyo platform yenyewe ya urembo. Huwezi. Kwa hiyo usijibu tu shallow. I'll give you no, but you have two yeses. Si ndio?
Yes.
Ukirudi tena nahitaji wewe uniconvince me sana.
Sawa.
Sawa. If I hear that one more time, you're out of here. Sawa.
Sawa.
All the best. See you later.
Salma, ukiambiwa ujitambulishe bila kutaja jina lako, umri wako au kazi yako, utajitambulishaje? Kwa neno moja tu.
Nitajitambulisha kama mwanamitindo ambaye ukiachana mbali na wanamitindo, ninapenda kuandika vitabu ambavyo vinahusu urembo.
So, jitambulishe.